Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, PCK.
Yep.
Naona hapa na yeye ameamua kuingilia. Sema huyo PCK bwana achagi mambo ya Kitanzania Tanzania haya yapite pite ovyo. Hawezi.
Yes, yupo Bongo.
Hawezi kunyamaza.
Inabidi na yeye kama ana ushawishi fulani inabidi raia ni raia wa Burundi lakini nahisi na Bongo sana.
Hebu sasa huyu ni raia wa Burundi. Okay. Kwa manake mada zote za Watanzania aga anafurahia sana kuwa nazo, na tunafahamu kabisa PCK alikuwa katika mahusiano na Wema, na juzi hapa bwana amechafuliwa image yake.
Wema naye aliamua kuingia. Yaani kuanzia usiku mtandao kupoa.
Watu wanasema 2gether mnatudanganya, PCK hajatajwa ametajwa CK. Wakasema sasa sisi tunaletea mtu ambaye amereact. Maana yake mtu aliye react ndo mrengo huyo.
Yeah, alafu CK ni nani? Sisi CK ile pia alitoa akaweka CK ile PCK ile pia akaitoa.
Labda Wema alikuwa anamuita CK.
Wenda ndio hivyo ile PCK kwa mtu Pascal sina nani Pascal Wawa. Alikuwa anaamua tu muita CK.
Okay. Sasa huyu PCK bwana naye amekuja na kudondosha ujumbe kutokana na hii kitu ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na yeye inavyoonekana ni kwamba anaitetea WCB Wasafi. So unajua tena wale alikuwa nao karibu.
Yep. Yes, anasema ni promoter.
Tuka tunamwona alikuwa na Diamond, tukamwona yuko na Rayvanny, wote alishaga kula nao bata sana.
Yeah.
PCK amekuja na kusema kwamba je, mimi niulize tu swali. Kuna aliyeona wakifanya tendo la ndoa?
Tofauti na ile video ambayo imesambaa.
Kuna aliyeona. Sudi Brown alisema kuna CCTV camera zimenasa apartment.
Na sasa ndo atakuwa mashahidi hao.
Ndio watakuwa mashahidi hao.
Kwamba mtoto akipelekwa akikokotwa.
Eti akikukutu.
Yaani maana kukokotwa maana yake ni kulazimishwa.
Alikuwa amelewa eti.
Alafu navutwa yani twende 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 twende. Yaani sio kwa hiari, sio kama anatembea mwenyewe anako.
Alafu mapenzi hivyo siaga hamnaga raha eti.
Ya sio mwenzako anakuwa jarizia.
Okay. Sasa hao kina Sudi Brown ataenda kutoa ushahidi.
CCTV. Au wenyewe ni labda ni issue ndogo. Unajua mtu anaweza kuwa anaongea kwa matani kwa sababu sisi ni wambea tunaongea wanisi ni issue ndogo, kumbe iko serious sana. Alafu mtu anakuwa anaongea tu kwamba CCTV, wakija kwambia hey, kuna kijana mmoja alisema kwamba labda tutusaidia kwa sababu wewe msiko umekana na kuna ushahidi huyu hapa iliandikwa tarehe fulani, tumpigie simu.
Kuna CCTV.
Ndio utaanza kutafutana. Umenipigia simu hizi nipeleke.
Wakati alisema nimesema na sifuti. Ziaga alisema hivyo kwamba hii nimesema na sifuti.
Na sifuti. Wasaga ndo kauli zake hizo.
Manake anazo tayari. Na amesema kwamba Kajala aliziangalia akazimia.
Akapata pressure kushuka.
Huyu hapa kwa PCK akaendelea kusema kwamba je, kuna aliyeona akivuliwa nguo ya ndani? Ameandika hapo yenyewe kabisa, au sio? Akasema je, kuna daktari aliyempima msichana ndani ya masaa 24 ili kutambua kuwa binti kaingiliwa kimaumbile? Kumbe ni masaa 24 tu.
Masaa 24. Kuona kuangalia kwamba hapa jana kweli alikuwa na mtu. Kwa maana yake kwa sasa hivi ile
Masaa 24. Kwa kuanzia sasa tarehe
kuanzia tarehe 9 kama ni tarehe 9 kweli.
mama mzazi na binti ameonekana hospitali jana.
Kwa maana yake haina nguvu.
Pale hamna ujanja eti.
Haina ujanja.
Labda kuna vifaa vingine vimeshakuja.
Labda ya kitaalamu zaidi kwamba ndani, kwa sababu ni kama wiki moja tu na sehemu.
Yeah.
Ni kama wiki moja kutoka tarehe 9 mpaka juzi hiyo, mpaka jana tufanye kwenda kwenye kwamba unapima sema okay, huyu hapa ana siku kadhaa, inaonyesha amekutana na mtu siku kadhaa.
Labda kuna vifaa vya wiki.
Okay? PCK anapinga, anasema kwamba nani aliyeshuhudia?
Huyu hapa akaja akasema kwamba sometimes una akili kumbe unahitaji kipimo kipya cha corona wewe. Kuna saa kwamba tendo la ndoa kwani ni kwa wanandoa? Au mwingine anasema kwamba wamesema kuna video chafu hawawezi share na CCTV zinaonesha yote haya. Kwa kama ni kweli basi hii itakuwa ni shida mno kwa Rayvanny. Unaona tayari watu wameshaanza kusema kumbushia zile CCTV.
Washaamini hiyo CCTV kwamba zipo. Kwa
Kwa maana yake wale kituo cha polisi akasema ushahidi mwingine uko wapi? Watu wasema kuna CCTV, Sudi Brown zipeleke. Sudi Brown huna. Chezea kifungo.
na umeshasema Utasikia chichi chichi mwanangu nimepigwa na RPC na ambayo nipekeze CCTV camera nilizoandika mwanangu.
Chezea kifungo.
Nafanya nini sasa mwanangu? Mwanangu amsha. Yaani usiaga amsha. Yaani wako bora tu
Unashangaa kipando chako umekiharibu kwa kitu kidogo.
Unaamua tu kuacha wewe mwenyewe kazi. Acha ni Mungu mimi nipepe hata niende hata si wapi, hata si niende Kigoma nikatulie huko ndani kabisa huko. Nikasulu huko ndani nikafanya tu mashughuli yangu mengine. Niachane na mambo ya utangazaji na ninavua na maski na naonekana live sasa hivi. Kwa sababu watu wengine hawanielewi, yani nikivua maski nitakuwa nafanya kazi zangu burudani.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba tatizo ni lack of education. Anasema huyo ni private candidate, hakuna mwanafunzi pale.
Lakini sasa watu wakamwambia sawa, sio mwanafunzi.
Nakumbuka kipindi upo sekondari kwa lack of education, low capital.
Low capital, si low, si nini services, vitu vya vyovyo, no, taxes,
Haya ndio ilikuwa mapointi ya kuponea.
point afu na
Sasa jamaa kwamba tatizo ni lack of education. Private candidate, hakuna mwanafunzi pale.
Lakini sasa watu wanakuambia, wanasheria wengine wa Instagram wanakuambia sawa, sio mwanafunzi, lakini kuvujisha tena kuna kosa tena la kimtandao. Kuvujisha ile video, zile picha ni kinyume ya sheria.
Wengine akasema mwanafunzi akifeli miaka 2 anatambulika kama mali ya serikali.
Inabidi anahesabika kama vile mwanafunzi, mali ya serikali. Kwa hiyo inabidi ufanye juu chini uweze
Basi kama ni hivyo, mtaani huku kuna watu wengi ambao wanatakiwa wawekwe ndani. Kwa sababu sonaga wale mabinti ambao wanafeli hata form 6 chapu tu anaolewa. Form 4 chapu tu anaolewa.
Yaani form 4 tu anamaliza form 4 na mimba. Kuna watu wapo hivyo. Yaani ile form 4 ile nahisi kama na mimba. Anaandika mtihani pale na kimimba, mimba kina wiki mbili, wengi sana. Anamaliza form 4 tu pap, kesho yake mwendo anaolewa. Kwa hiyo serikali kama ikiamua kucheza na hao, itakuwa ni hatari sana.
Tokeni hatari.
Kwa sababu kuna wengine kuna wengine wanakuambia nimemaliza la saba, nimemaliza shule.
Kuna wengine hawafikishi miaka 2 hizo.
Yaani mtoto anamaliza tu la saba, da nimemaliza shule. Yaani hapa sasa hivi si nini, ndo kwanza balehe inamsumbua. Niolewe kabisa. Katoto kadogo kamebalee kako la saba hapo. Changamoto sana.
Hapo kamata ni kupiga fimbo.
Sasa mtoto anataka kuolewa yuko darasa la saba, kamaliza tu la saba. Kuna watoto ambao sisi kuna madada ambao tumemaliza nao la saba tu, mtoto anaenda kuolewa, anazaa wengi sana.
Wapo wengi. Sasa kipindi tunasoma kulikuwa na nani?
Watu wakubwa, mtoto mdada si mtoto la saba kadogo, yani kadogo.
Watu wakubwa. Ni tofauti na sasa hivi. Tudogo tudogo tudogo. Tudogo. Darasa la 7 sasa hivi ndio sisi tuko tuingia darasa la kwanza.
Hatari. Acha bana.
Hey,
Sasa la saba sana nakuta miaka iko pale pale.
mimi nimeingia darasa la kwanza kipindi sisi tunasoma, mimi nilikuwa na miaka 12. Darasa la kwanza mwaka 1992. Darasa la kwanza.
Zile unapima mkono, unaweka unashika sikio la huku la ndio kipimo kwamba huyu hapa ameweza.
Unaweka
La sivyo usiposhika sikio la pili unaambiwa wewe huwezi. Nenda nyumbani kwanza kajiandae. Kitambo sana watu tuliosoma enzi hizo, lakini sasa hivi mtoto mkuja tu na viatu vyeusi, socks nini na sketi, soma ingia. Ingia, unajua kwa sababu mpaka 10 ndio.
Ingia wewe.
Ingia humo darasani.
Mwingine akaja akasema kwamba kwani tumeshakubaliana kwamba yani kwani tumeshakubaliana kwamba hili swala wanadiskasi kwamba wanadiskasi watu wenye nguvu za kiume tu. Sasa wewe unakuja hapa kutuambia nini bwana?
PSK jamani.
Eti PCK watu wenye nguvu za kiume.
Tuna mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.